Bwana Yesu asifiwe. Karibuni, karibuni. Katibu, naona ni saa 7:02, kwa hiyo naomba nikukabidhi kwa ajili ya utaratibu.
Karibuni wote. Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Karibuni wote, napenda kuwakaribisha wote kwa siku hii ya pili ya semina yetu ya mafundisho ya neno la Mungu. Tunamshukuru Mungu tena kwa siku nyingine na kwa kibali chake cha kuweza kukutana tena siku ya pili ambayo ni siku pia ya mwisho ya hitimisho la semina hii, na kama jana tulivyowatangazia na tulivyoanza jana, tupo na mwalimu Valence Vincent kutoka Nuru ya Gizani pale Sinza, Dar es Salaam. Karibu sana mwalimu. Na pia kabla ya kuanza ningependa kumkaribisha mchungaji kiongozi wa ibada ya Kiswahili Columbus, Mchungaji Ipiana Mwakabonga. Karibu mchungaji.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba katibu tu mute wote then alafu.
Okay.
Amen. Asante sana basi. Nashukuru katibu, asante Mwalimu Valence, naona amesha kuwa tayari kwa ajili ya huduma siku hii ya pili. Ninaomba moja kwa moja niingie tu katika kukumbusha kwamba neno tuliloanza nalo kusimamia semina yetu ya uamsho mwaka huu wa 2020 ni kutoka kitabu kile cha Nahumu mlango ule wa kwanza mstari ule wa 9, na swali kuu ambalo tulikuwa tunaulizwa na tunaungana na mtumishi wa Mungu Nahumu kutembea nalo na kulibeba, ambalo jana mwalimu alitembea nalo vizuri katika kutuunganisha pia katika kichwa kikuu au kichwa au mada kuu ya mwaka huu kwamba mtazamo, jinsi mtazamo uliomo ndani yako unavyoweza kukuinua au mtazamo uliomo ndani yako unavyoweza kukuangusha au kukudidimiza. Kwa hiyo alitutembeza vizuri sana, na naamini kila mmoja wetu alipata neema mbele ya macho ya Mungu kutafakari juu ya mafundisho ambayo mtumishi alitufundisha siku ya jana, haswa tukianza kuuliza swali hili, ninawaza nini? Kwa sababu Nahumu anasema mnawaza nini juu ya Bwana? Mnawaza nini juu ya Bwana? Mtumishi akasema kwamba msimamo ambao Mungu ameuweka ndani yako, msimamo ambao Mungu ameweka ndani yetu, mtazamo ambao Mungu ameuweka ndani yetu ni kitu cha maana sana, na hasa mtazamo huo ambao unapokuwa kwenye mtazamo chanya. Mtazamo chanya unapokuwa ndani yetu, maana yake unafanya kazi sawasawa na mapenzi ya Mungu, unafanya ile kazi njema ambayo Mungu amekusudia kufanya pamoja na sisi. Mwalimu alituongoza katika kitabu kile cha Warumi pale 8:28 na 29 kwamba Mungu anafanya kazi na watoto wake. Basi ninaomba naomba tufungue kwa sala, kisha nimkaribishe mwalimu aweze kuendelea na mafundisho yetu ya siku ya pili. Na vile vile tunaomba tu nikukumbushe kwamba, na pia baadaye nadhani tutaendelea kukumbushana kwamba mwishoni tutakuwa tuna sadaka maalumu ya kumshukuru Mungu, sadaka yetu maalumu, na ni sadaka ya hiari, sio sadaka ya ulazima. Ni sadaka inayotolewa kwa moyo wa kupenda, kama mtumishi wa Mungu Paulo anavyosema, anapendezwa ni mtu atoe kwa hiari. Itakuwa ni sadaka ya hiari, sadaka yako ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mafundisho ya semina hii ya uamsho kwa mwaka huu wa 2020. Naomba tuende mbele za Mungu tupate kufungua kwa sala. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Tunakuja mbele zako kwa unyenyekevu mkubwa, tunakushukuru ndani ya mioyo yetu, tunakushukuru katika nafsi zetu, tunakushukuru katika akili zetu, tunakushukuru katika mawazo yetu, tunakushukuru kwa akili zetu, tunakushukuru kwa nguvu ambazo umetupa, tunakushukuru kwa kibali ambacho umetupa, tunakushukuru kwa semina hii ya uamsho ya mwaka huu 2020. Mungu, tunaomba uachilie ujazo wa Roho wako Mtakatifu ili mafundisho yanapopitishwa ndani ya akili za watoto wako, mafundisho ya mtazamo yanapitishwa katika fikra za watoto wako, mafundisho yanapoingia katika nafsi zetu yaweze kubadilisha nafsi zenye mtazamo hasi ziweze kugeukia wewe na kukutazama wewe, kuwa tayari kupokea, kwa sababu Roho Mtakatifu siku zote anafanya kazi na sisi katika udhaifu wetu. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili yetu. E Mungu, umetupa rasilimali mbalimbali, rasilimali ya watumishi, rasilimali ya mafundisho, rasilimali ya neno lako, rasilimali ya Roho wako Mtakatifu, na rasilimali kuu wewe Yesu Kristo uliye Mwokozi na Mungu wetu. Uko tayari siku zote kufanya kazi ndani yetu. Tunaomba utubadilishe mitazamo yetu ili siku zote tutambue, tusiwaze waze kama Gideoni alivyokuwa na mtazamo hasi, alivyokuwa na mtazamo wa kujilinganisha na ukoo wake, alivyokuwa na mtazamo wa kujilinganisha na familia yake, alipokuwa na mtazamo wa kujilinganisha na nafasi yake ya uzaliwa. Mungu, tupe uwezo kwamba mtazamo wetu unajengwa katika uhalisia wa neno lako na mafundisho yako na uwepo wako na uwezo wako ambao siku zote unafanya kazi ndani yetu. E Jehova Mungu wetu, fungua akili zetu, fungua fikra zetu, fungua nafsi zetu, fungua mioyo yetu, tuweze kupokea kutoka katika madhabahu yako takatifu, madhabahu hii ya uponyaji, madhabahu ambayo wewe umeijenga ili uweze kukutana na mioyo, kukutana na nia, kukutana na mahitaji ya watoto wako. Ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na kukaribisha, tukiuachilia uwepo wa Roho wako Mtakatifu. Tunanyunyiza na kuachilia damu ya Yesu Kristo katika kila kona, katika kila nyumba, katika kila makazi, katika kila eneo ambalo mafundisho yako yanapitishwa, kule kwenye mtandao wa Facebook, hapa kwenye mtandao wa Zoom. E Mungu wetu, tunaachilia damu hii iweze kutupa ulinzi wako kwa masaa au kipindi hiki cha masaa mawili tunapokwenda kujifunza na kula kutoka madhabahuni mwako. Na muinua mtumishi wako Bwana Yesu, mtumie sawasawa na mapenzi yako. Katika jina lako Yesu Kristo tunakiri na kupokea, katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen.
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 Karibu sana Mwalimu Valence.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu wote kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na popote ambako tunafuatilia semina hii ya neno la Mungu yenye kichwa cha habari, mtazamo ulionao ndani yako unavyoweza kukuinua au kukukwamisha. Hicho ndiyo kichwa cha somo ambacho tulikiona jana, mtazamo ulio ndani yako unavyoweza kukuinua au kukukwamisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na jana tulipitia mambo mbalimbali lakini mfano halisi tulioutoa ulikuwa ni wa Gideon, kwamba tunakuwa kama tulivyo kwa sababu ya mitazamo ambayo iko ndani yetu. Unaweza ukawa na mtazamo hasi. Basi ukiwa na mtazamo hasi, namna unavyojifikiria ndani na unavyojiona ndani, basi huwezi ukachomoza kwa namna ambavyo hata Mungu amekupangia, kwa sababu ule mtazamo tulionao ndani yetu ni vazi la nje, huwa inatupa vazi la nje. Na tukiwa kama tuna mtazamo ambao ni mtazamo hasi, basi nje hatuwezi kufanya vizuri. Na kama nilivyokwisha kukueleza jana katika Warumi 8:28, Mungu huwa anafanya kazi pamoja na wale wamwaminio katika kuwapa mema. Na nilisema kwamba Mungu akitaka kutembea na mtu kwenye eneo lake, liwe ni la kiroho, liwe ni la kihuduma, liwe ni la kibiashara, au kwenye lile eneo ambalo Mungu anataka akae, kitu cha kwanza Mungu anachoanza kushughulika nacho ni mtazamo hasi ambao anao huyo mtu ndani ya moyo wake. Ni mtazamo hasi, kujiwazia vibaya, kujifikiria vibaya. Huo ndio Mungu ataanza kuushughulikia.
Lakini tuliona katika Waamuzi sura ile ya 6 mstari wa 12, kwa sababu nina muda mdogo na somo ni kubwa na siku ambazo ninazo ni hizi mbili tu ndogo, kwa hiyo nitakwenda haraka kidogo ikusaidie wewe, na nimemwomba Mungu ninapoenda kusema amen, Mungu ainue majianti yaliyolala chini, majianti ya kibiashara, majianti ya kihuduma, majianti yenye makampuni. Mungu amewekeza huko mavitu makubwa kabisa, lakini yamesinzia. Nitakapoenda kusema amen, Bwana atakuwa ameamsha. Waamuzi 6 mstari wa 12, malaika alikuwa anamwambia Gideoni, Bwana yu pamoja nawe. Anamwambia salamu ewe shujaa. Ninapenda uweze kuona vizuri kitu malaika alichokisema. Wakati mwingine ukimwomba Roho Mtakatifu atembee na wewe katika neno liloko ndani ya Biblia utashangaa sana. Ambako umepita muda mrefu katika kusoma, unaweza ukapaona kwa namna ya tofauti sana. Watu wa Mungu, neno la Mungu katika Roho Mtakatifu linashangaza sana. Malaika hakumwambia nimekuja kukufanya kuwa shujaa. Alimwambia tayari we ni shujaa usiyejitambua. Anamwambia Bwana nawe ewe shujaa. Gideoni alishangaa sana. Huyu malaika naye ni shujaa, hanioni jinsi nilivyo. Mimi napepeta ngano, nimejificha kwenye mwalo hapa. Hawa watu ananiambiaje kwamba mimi shujaa? Nataka uelewe jambo hili. Ushujaa ulikuwa ndani ya Gideon kwa sababu amo usio sawasawa juu yake yeye. Ushujaa ule hauonekani. Ana mtazamo ambao sio chanya, hauonekani. Waamuzi 6:14 unaona malaika akimwambia pia Gideon, enenda kwa uwezo wako huu. Hamwambii nimekuja kukupa uwezo, anamwambia uwezo tayari unao Gideon, enenda kwa uwezo wako huu, nimekuja kukuzindua. We ni shujaa wa ajabu uliyejificha hapa, umejificha hapa, na enenda kwa uwezo wako huu. Kwa unaweza ukaona kwamba malaika yule alitumwa na Mungu kuja kuondoa mawazo ambayo sio mazuri yaliyoko ndani ya Gideon, kuja kumfanya Gideon aondokane na mtazamo hasi juu yake mwenyewe. Mtazamo hasi aliyokuwa nao Gideon, anasema jamaa zangu ndio walio maskini sana katika kabila la Manase. Waamuzi 6:15. Anajitazamia kwenye kabila la Manase. Amebeba kitu kikubwa sana. Wako watu wamebeba vitu vikubwa, na rehema za Mungu zikawainue hao watu, wavifuatilie walivyovibeba, wainuke tena waseme I can, naweza kwenda kufanya mambo makubwa. Kuna kitu nilicho nacho. Gideon anamwambia malaika katika Waamuzi 6:15, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika kabila la Manase. Lakini anamuongezea pointi ambayo naita pointi fake. Unajua mtu akijaribu kukwama huwa anajikwamisha, anajitengenezea mazingira ya kukwama. Yaani anajibembeleza, anajihurumia, anajipa pointi nyingi tu zinazomuonyesha kwamba we huwezi. Pointi lakini ni pointi negative badala ya pointi positive. Waamuzi 6:15 anasema jamaa zangu ndio walio maskini katika kabila la Manase. So siwezi, jamaa zangu mimi hajawahi kutoka mtu anayeitwa shujaa. How come mimi nikatoka kuwa shujaa malaika? Niko hapa na pepeta ngano hapa chini ya mwaloni hapa, nimeshakubaliana na haya maisha. Lakini malaika alimwambia wewe ni shujaa, kuna uwezo ambao uko nao. Ukijitambua tu ukinyanyuka, ukijitambua tu ukiuelewa huo uwezo, utawaokoa Waisraeli, utafanya mambo makubwa. Haijalishi familia yenu ndiyo familia maskini katika hilo kabila la Manase. Gideon akampa pointi nyingine tena ya negative, pointi feki kabisa, na mimi ndiye niliye mdogo kuliko wote. Kwa hiyo unaweza ukaona wrong perception ya Gideon ilikuwa imeshamkwamisha. Kuna watu wanasema maisha haya Mungu amenipangia, lakini ngoja nikwambie watu wa Mungu, na jana niliwaambia si kweli. Biblia inaposema Mungu ameweka uzima na mauti kwenye kinywa, na Mungu ameweka laana na baraka kwenye kinywa, pia ndani ya mtu Mungu ameweka kuchagua ujione positive au negative. Kwa hiyo unaweza ukaishi kabisa maisha ambayo sio Mungu aliyokupangia mpaka utakapoanza kufikiri positive juu yako na kuvunjavunja vile vioo vya kifamilia unavyojitazamia, kioo cha ukoo wako, kioo cha familia yako, kuvivunja kabisa na kuleta kioo cha Kristo aliye mshindi, kwamba sisi ni washindi na zaidi ya kushinda. Haijalishi familia niliyotokea, haijalishi mambo niliyopitia, I can, naweza. Lakini leo, siku hii ya leo, nataka tutazame tena watu kuwa na mtazamo hasi juu yako. Kwa hiyo licha ya kwamba we unaweza ukawa na mtazamo hasi, je, watu wakiwa na mtazamo hasi juu yako wanaweza kukukwamisha? Kwa sababu huko ndio vita ya nje sasa. Acha ile ya ndani ambao ulikuwa na mtazamo hasi juu yako. Ile ya nje inaweza ikakukwamisha. Kama watu wana mtazamo hasi juu yako, we ni mtumishi wa Mungu, watu wana mtazamo hasi juu yako. We ni mfanyabiashara, watu wana mtazamo hasi juu yako. We ni daktari, watu wana mtazamo hasi juu yako. Unapika, ni catering, ni mtu fulani. Lakini sasa watu wakiwa na mtazamo hasi juu yako wanaweza kukukwamisha. Tunatazame kwenye hiyo engo sasa ya kwamba watu wana mtazamo hasi juu yako, hawakutazami kwa jicho zuri kwa kile unachokifanya, wana wrong thought juu yako. Watu wanaweza wakawa na mtazamo hasi juu yako, lakini kama wewe mwenyewe ndani yako una mtazamo chanya, huo mtazamo wao hasi juu yako hauwezi wewe kukuzuia kusonga mbele. Napenda usikilize vizuri. Mbaya ni kwamba wawe na mtazamo hasi juu yako usiofaa, na wewe pia una mtazamo hasi juu yako, au wawe na mtazamo hasi juu yako na wewe ukajua hivyo ukaanza kuogopa, maana yake huwezi kusonga mbele. Lakini kama watu wana mtazamo hasi juu yako, haijalishi huyo aliye na mtazamo hasi juu yako ana status gani, hata kama angekuwa ni mtu mkubwa kiasi gani, anaweza kawa hata ni kiongozi wa dini mkubwa. Kama Eli alikuwa na mtazamo hasi juu ya Hana, anamwambia we ni mlevi, umelewa. Lakini Hana hakuwa amelewa. Anamwambia hapana, hapana, mimi sijalewa, nimeumimina moyo wangu kwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo mtu yoyote, hata mfalme anaweza akawa na mtazamo hasi juu yako. Kwa hiyo ukaiangalia ile status ukasema hanikubali, basi mimi niache tu hiki kitu nachokifanya, wacha ni resign. No, no. Watu wenye mtazamo chanya ndani yao, Biblia inaonyesha hawajawahi kuzuiwa hata na wafalme walioambia kwamba hawawezi, kwa sababu iko nguvu iliyoko nyuma ya kila mtazamo alionao mtu inayomsukuma kuwa kama anavyojitazamia. Iko nguvu nyuma ya mtazamo hasi, supernatural power ndani ya mtu mwenye mtazamo hasi chanya. Na iko pia nguvu inayotoka upande mwingine wa giza ambayo inafuatilia watu wenye mtazamo hasi juu yao wenyewe waliojikataa. Kwa hiyo kama watu wana mtazamo hasi juu yako, ya kile ulichoitiwa, ya kile unachofanya, ya hatua ulioianza, ya cheo ulichokipata, ya kampuni ulioanza, wakawa na mtazamo hasi, hata ungewajua, hata ungesikia wanazungumza nini, hata ungeletewa wanachosema juu yako ni kitu ambacho sio kizuri. Kama wewe una mtazamo chanya, hakuna anayeweza kukuzuia, kwa sababu iko nguvu inayowasaidia watu wenye mtazamo chanya kuwafanya wapige hatua. Mfano mzuri, mtu wa Mungu, ni Daudi. Daudi tunamuona katika Samueli wa kwanza sura ile ya 17 mstari wa 28. Ndugu zake walikuwa na mtazamo hasi juu yake. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 28. Kwa nataka uweze kukaa mahali hapa kwamba Hata kama watu wana mtazamo hasi juu ya unachokifanya, lakini wewe una mtazamo chanya, unajua ndani kile kitu kilivyo ndani yako, hawawezi kukuzuia. Haijalishi mwenye mtazamo hasi juu yako ana status gani, hawezi kukuzuia, kwa sababu iko nguvu, supernatural power inayotoka nyuma kuwainua watu wenye mtazamo chanya, hawashindwi. Samueli wa kwanza sura ile ya 17 mstari wa 28 anasema, naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa? Na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Sikiliza maneno haya, mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Unajua kuna watu wanafikiri wanakujua, kumbe hawakujui. They have wrong perception about you. Huyu Daudi hakuwa hivyo. Haya maneno aliyomwambia Eliabu sio Daudi. Wakati Mungu anaona moyo wa Daudi ni mnyenyekevu, ndugu zake wanaona ana kiburi, ni mtu asiyefaa. Kwa sababu wakati Samuel anampaka Daudi mafuta, wakati anataka kumpaka huyu huyu Eliabu, Mungu alimwambia Samuel, usimwangalie urefu wake, kwa sababu mimi siangalii sura wala uso, bali naangalia moyo. Kwa hiyo huyu Daudi alishathibitishwa na Mungu kwa kinywa cha kwa unabii wa Samuel kwamba Mungu mwenyewe alimzuia Daudi, alimzuia Samuel kumpaka mafuta Eliabu. Lakini huyu Eliabu hiki kitu anachokisema ni yeye anacho. Nitakueleza baadaye madhara ya kuwa na wrong na ya kuwa na mtazamo hasi. Nitakueleza baadaye kwa nini Eliabu alifunguka moyo akatoa kitu alichonacho kumsemea Daudi maneno magumu kiasi hicho. Kuna watu wanafikiri wanakujua, hawakujui. Ni kwa sababu wamesikia habari zako mbaya, hawajazithibitisha, hawakujui. Kuna watu wanatembea na historia yako, hawakujui leo ukoje, leo ukoje, hawajui. Yule Anania ambaye alienda kumfungua Sauli mtume aliyekuja kuwa Paulo, alikuwa na mtazamo tofauti juu ya Sauli. Anasema ni muuaji huyu, lakini Yesu anamwambia huyu sio muuaji tena, tayari nimeshamkamata. Kwa hiyo kuna watu wanafikiri wanakujua kwa historia yako ya juzi, lakini they are wrong, sivyo? Na huyu anamwambia tunakujua moyo wako, kumbe hawamjui. Angalia hayo maneno yangeweza yakammaliza kabisa Daudi, na akarudi kwenda kuangalia hao mbuzi wachache na ng'ombe wachache ambao wameambiwa akawaangalie. Lakini Daudi kwa sababu ana mtazamo chanya, oh my God, hazuiliki. Samueli wa kwanza mstari wa 17, Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 29 hadi 30. Samueli wa kwanza sura ya 17 29 hadi 30. Angalia anasema hivi: naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno kubwa hilo? Hilo uliloniambia si neno kubwa? Naye Daudi akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile, na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama kwanza. Hakukubali kunyamazishwa Daudi, alienda kwa mtu mwingine. Yale maneno hayakuweza kumtoa kwenye reli, bado aliendea mtu mwingine, kwa sababu ndani ana mawazo positive juu yake yeye mwenyewe. Usikwamishe na maneno. Amini, tembea na unachokiamini, tembea na unachokiamini, fuatilia unachokiona ndani yako, pamoja na kupigwa kijembe hicho kwamba moyo wake ni mbaya, lakini bado Daudi aliweza kwenda kufanya kitu kile kile, kuuliza vile vile, kile alichouliza kikamletea madhara, ameuliza tena kwa sababu hakubali kuzuiliwa ana mtazamo chanya ndani yake unaomwambia hii ni fursa Daudi, usiache. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini napenda niseme na wewe mtu wa Mungu, hila huwa hazifanikiwi kwa watu wenye mitazamo chanya juu yao wenyewe. Hila hazifanikiwi. Jaribu kuwafuatilia watu waliofanya mambo makubwa, utagundua walipambana na vikwazo vingi, hawakudhubutu kushuka chini. Hawakuwa tayari. Hata waliofanikiwa kwa namna nyingi walikutana na kitu hiki hiki Daudi alichokutana nacho. Kwa hiyo hila huwa hazifanikiwi kwa watu wenye mitazamo chanya juu yao wenyewe. Zinaweza zikafanikiwa tu kwa mtu ambaye ana mitazamo ambayo ye mwenyewe hajikubali, ye mwenyewe hajioni kwamba anaweza, anajipimia kwenye vipimo ambavyo sivyo. Na kama wakifanikiwa wakaweza kukuambia kitu cha juzi cha miaka iliyopita, kinaweza kikakukwamisha kabisa kama wewe huna mtazamo uliochanya juu yako. Kwa hiyo hila huwa hazifanikiwi kwa watu wenye mitazamo chanya ndani yao. Ukimzuia hapa, anatobokea hapa. Ndio maana unaona Daudi amezuiwa na ndugu, ametobokea mahali pengine, ametobokea mahali pengine. Ghafla tunamuona yuko ikulu, anazungumza na nani? Anazungumza na mfalme Sauli. Lakini mfalme Sauli bado na yeye alikuwa na mtazamo hasi juu ya Daudi. Kwenye Samueli wa kwanza mstari wa 33, mfalme Sauli naye, ndio maana nimekuambia haijalishi mwenye mtazamo hasi juu yako ana status gani. Mtu mwenye mtazamo chanya huwa haangalii aliyeniambia hili neno ana nafasi gani, anaangalia mimi najionaje. Hata alipokwenda kwa Sauli mfalme, Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 33, Samueli huyu Sauli alimwambia huwezi, you can't, huwezi. Kwa hiyo Sauli alipomwangalia Daudi alipata mtazamo pia hasi, alipata mtazamo negative, akamwambia wewe huwezi, huwezi Daudi wewe. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari ule wa 33, unaona Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea huyu Mfilisti huyu ili upigane naye. Mtu anaweza kuambia huwezi hiyo biashara, unahitaji mtaji mkubwa sana. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja akanieleza jinsi alivyomsaidia mtu ambaye niko hapa Dar es Salaam. Alitoka huko mkoani na mtaji, anataka aje afanye biashara Dar es Salaam. Akakutana na ndugu zake waliotangulia na ukabila lake na ndugu zake waliotangulia hapa Dar es Salaam, wanafanya vizuri katika biashara. Naye ametoka na mtaji kule mkoani. Kitu cha kwanza alipoeleza mtaji alionao, walimwambia huwezi, huwezi kukaa hapa Dar es Salaam na mtaji huo. Bahati nzuri akatafuta mtu mwingine kama Daudi alivyoambiwa na ndugu zake, hakuishia hapo. Akakutana na huyo rafiki yangu akamwambia unaweza, mbona sasa hivi ninapozungumza ni tajiri mkubwa, lakini aliambiwa huwezi. Kuna watu watakwambia huwezi, na unaweza ukawashukuru sana, asante kwa kunipa advice, unajua ndio hivyo nilikuwa. Unashukuru kwa kitu negative, ukafikiri kwamba na jinsi wanavyopamba kwamba huwezi kutoboa, kwa hiyo unabidi ujipange upya, unajua hapa pagumu sana. Ndani unajisikiaje? Wakati mwingine ndio maana neno la Mungu linasema amani ya Kristo ipitayo fahamu na akili za kibinadamu na iamue ndani yenu. Hiyo ndiyo mliomtia. Kwa kuna mahali usikubali watu wakuamulie. Angalia, sikia ndani unajisikiaje? Unaweza? Nani aliamini Daudi angempiga Goliath? Kwa kuna shauri nyingine za kubomoa huwa zinakuja, na utapewa ushauri kabisa na mtu ambaye unamwamini kabisa. Hata unajua aliniambia hivyo. Huyu anayemwambia Daudi huwezi ni mfalme. Ambia huwezi Daudi. Huyu Filisti amekuwa mtu wa vita tokea ujana wake. Kwa hiyo angeweza akaondoka hapo. Wako watu waliotolewa kwenye reli na wakawashukuru waliowatoa kwenye reli. Unajua, nashukuru sana ule ushauri ulionipa, ningeweza nikapoteza hela yangu. No, ndani ulikuwa unajisikiaje?
Kwa hiyo alimwambia uwezi. Nazungumza kipengele cha pili, watu kuwa na mtazamo hasi juu yako, licha ya wewe unavyoweza kukuathiri ule mtazamo hasi, kwamba haijalishi watu wana mtazamo hasi juu yako, ikiwa wewe una mtazamo positive hawawezi kukutoa kwenye reli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naomba nizungumze kidogo pia maadui wa mitazamo chanya. Maadui wa mitazamo chanya. Maadui wa mitazamo chanya. Kama wewe unawaza positive, haya mambo lazima uyatazame sana. Yanaweza yakakutoa katika kuwaza positive na kuanza kuwaza negative. Haya ninayosema haya ni maadui wa mitazamo chanya. Yanaweza yakamlalisha giant akalala chini. Giant la kibiashara likalala chini. Giant litumishi likubwa kabisa la mbeleni likalala chini. Giant mama mzuri kabisa mwenye kampuni, mwenye tailoring, mwenye vitu kama hivyo akalala chini. Sasa hawa ni maadui wa mtazamo chanya ambao unatakiwa pambane nao. Adui wa kwanza ni family history. Historia ya familia yako. Huyu ndiye anaweza akawa adui wa kwanza wa mtazamo chanya. Ikiwa umetoka kwenye familia, unaona Gideon, huyo ndiye alikuwa adui yake. Familia yake anasema ndiyo familia, jamaa zake. Waamuzi 6:15 anasema jamaa zangu ndio walio maskini katika kabila la Manase. Kwa hiyo huyo adui wa kwanza, family history, tayari alishalilalisha jitu hili. Gideon akaliweka pale chini ya mwaloni linapepeta ngano, kwa sababu ya family history, ni kwamba ni familia maskini. Kwa hiyo adui wa kwanza ni family history. Adui wa pili wa mtazamo chanya ndani yako, your history, historia yako mwenyewe ulikopita. Mungu anatembea na watu, lazima utokee mahali, maisha yako ya nyuma, mahali ulipotoka. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa pia ni adui wa mtazamo chanya. Kila unapotaka kufanya kitu, ukitazama nyuma unaona hutoshi. Adui anatupa ile historia, anaitupa mbele yako. Historia yako mwenyewe inaweza ikawa adui wa mtazamo chanya ndani yako. Tunaona huyu Sauli ambaye alikuja kuitwa Paulo hakukubali. Pamoja na kwamba alikuwa muuaji, pamoja na kwamba aliliudhi kanisa, lakini hakukubali historia yake imfanye asimtumikie Mungu. Anasema nimekuwa hivi nilivyo kwa neema yake Mungu, na neema yake Mungu haikuwa bure. Lakini tuliona jana pia historia ya Musa ilikuwa inataka kulalisha ili jitu chini. Ili jitu linaloitwa Musa lilitaka kuwekwa chini na historia yake. Anamwambia Mungu, ndiposa sasa hawatanisikiliza kwa kuwa watasema hukunitokea. Kwa hiyo your history. Adui wa pili wa mtazamo chanya, your age, umri wako. Umri wako unaweza kukwambia wewe ni mdogo au ni mkubwa. Si tumemwona huyu Gideon anasema na mimi ni ndiye niliye mdogo kuliko ndugu zangu wote. Waamuzi 6:15. Mimi ndiye niliye mdogo kuliko ndugu zangu wote. Kwa hiyo umri ulitaka kuwa kikwazo kwake. Kwa hiyo umri unaweza ukakuzuia, ukazalisha mtazamo hasi kwako, kama ambavyo huyu Gideon umri ulitaka kumkwamisha. Lakini hata Yeremia naye umri ulitaka kumkwamisha. Anaangalia umri wake, anaona hawezi kufanya mambo makubwa. Yeremia naye alikuwa hivyo hivyo. Mungu anamwambia usiseme mimi ni mtoto. Kwenye Yeremia sura ile ya kwanza mstari ule wa 6 anasema, ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 6. Kwa hiyo umri unaweza ukawa ni kikwazo cha wewe ukaacha kufanya vitu fulani, yani unastaafu. Hakuna anayekustafisha, unastaafu mwenyewe. Yani unastaafu mwenyewe, unasema mimi nimeshakuwa mama mtu mzima bwana, nimeshakuwa babu. Unalea wajukuu.
lakini bado huna nguvu za kufanya hicho kitu. Kwa hiyo umri unaweza ukamfanya mtu akatundika vitu vyake, akasema basi sifanyi tena. Lakini pia Musa alitokea akiwa na umri gani? Miaka 80. Musa alikaa kwa Farao miaka 40. Akatoka akiwa na miaka 40 kwa Farao. Kule porini Mungu alimtokea, alikaa kwa Yethro miaka 40. Kwa Mungu alipomtokea kule alikuwa na miaka 80. So umri sio kigezo cha wewe kutokufanya mambo makubwa. Mtu anaweza akaishi kwa jinsi ambayo anazeeka. Kuna watu wanajizeesha. Yaani unaanza kuzeeka mwenyewe. Ukiangalia umri unaona sasa ni ruhusu sasa nizeeke. Kwa hiyo unafungulia kitufe cha kuzeeka. Unaanza hata kuongea kama mzee mzee, unatembea kama kizee kizee. Kwa hiyo unajizeesha, unaona kwamba Mungu hawezi kunitumia tena. Lakini sio kweli. Hiyo ndio kikwazo kingine pia ambacho kinaweza, nazungumza maadui wa mtazamo chanya. Adui nyingine ni maneno mabaya. Maneno mabaya wanaokunenea watu yanaweza yakakufanya yakaingia ndani yako, yakashusha nafsi yako, ukajidharau, ukajiona inferior, na tayari ukashindwa kuendelea na kile kitu ambacho ndani yako ulikiona. Unaweza ukaona Daudi alivyoshambuliwa na maneno mabaya na kaka yake katika Samueli wa kwanza ile sura 7 mstari ule wa 28. Samueli wa kwanza sura 17 mstari wa 28. Yule Eliabu anamwambia tunaujua moyo wako. Samueli wa kwanza sura 17 mstari ule wa 28. Anamwambia tunaujua moyo wako. Ni watu wangapi wanakushambulia kazini unataka kuacha kazi? Ni watu wangapi wanashambulia biashara yako? Ni watu wangapi wanashambulia utumishi wako? Unafikiri lengo ni hao maneno? Lengo ni wewe kuresign. Lengo ni wewe kukuondolea ujasiri wako. Kwa hiyo Eliabu alitaka kumwondolea Daudi ujasiri ili ajione hivyo. Anasema, anawaza, ni lini nilipata huu moyo ulio na kiburi? Ni lini nilipata huu moyo mbaya? Kwa hiyo maadui wa mtazamo chanya mwingine ni maneno mabaya. Tayari anamnyong'onyesha Daudi pale, angeweza akarudi tena na anamwambia, na wale mbuzi na wale kondoo wachache wa baba umemwachia nani kule? Tunaujua moyo wako ulivyo mbaya wewe. Unaona, angeasikiliza asingetoboa. Lakini Biblia inasema Daudi alimwambia, je, ni neno dogo hilo? Akaachana nao akamfuata mtu mwingine. Hakukubali kuweka mtazamo positive waliokuwa nao. Na maneno mabaya ni fimbo ya kuweza kumchapa mtu, kumtoa kwenye reli. Utachapwa tu. Lakini kama una mtazamo positive, yanatokea huku yanapitia huku, kwa sababu huzuiliki. Yeremia 18 mstari wa 18 anasema ndipo waliposemezana. Yeremia 18:18, ndipo walipokaa wakasemezana wakisema, tusiyasikilize maneno ya Yeremia na tumchape kwa ndimi zetu. Biblia inasema tumchape kwa ndimi. Kwa hiyo ulimi unachapa kama fimbo. Utachapwa kwenye kazi, utachapwa kwenye ndoa, utachapwa kwenye huduma, utachapwa kwenye biashara. Walikaa wakasema tumchape kwa ndimi zetu. Wanatafuta kumwondoa Yeremia kwenye mstari, lakini haikukubali. Kwa hiyo maadui wa mtazamo chanya, adui mwingine ni maneno mabaya. Adui mwingine ni kuto kujisamehe mwenyewe. Kuto kujisamehe, hata kama Mungu amekusamehe, ni kuto kujisamehe kulingana na historia yako. Inawezekana kwenye ndoa ulivuruga au kuna kitu kibaya kilikutokea kazini, maisha yako ya nyuma, mbele za Mungu umelia na Mungu akakusamehe. Lazima na wewe ujifunze kujisamehe. Usipojisamehe huwezi kuinuka. Ndugu zangu katika Kristo Yesu, Sauli kama hakujisamehe kuhusika na kifo cha Stefano, asingeweza kufanya utumishi. Ukisamehewa na wewe jisamehe pia. Petro kama asingejisamehe kumkana Yesu hadharani, nakwambia asingeweza kufanya ule utumishi. Kwa hiyo adui mwingine anayeweza kuleta mtazamo chanya kukuambia hufai, huwezi, ni kuto kujisamehe. Lakini ukijipima kwenye Isaya sura 43 mstari wa 25 anasema, Isaya 43 mstari wa 25, mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Kwa neno hili likupe kuona ya kwamba ikiwa nimesamehewa na Mungu, naweza kuinuka na kufanya tena kile kitu. Hata kama shetani atanyanyua watu wapige kelele, we know, tulikuona. Hapana, jisamehe na usonge mbele na mawazo positive. Ukiweza kujiweka mahali hapo, utakwenda mbali. Jambo lingine, adui mwingine wa mtazamo chanya ni kukatishwa tamaa, kwamba huwezi, wewe sio lolote. Kwa hiyo huyo ni adui pia wa mtazamo chanya. Na huyo anayekwambia huwezi anaweza akawa sio mtu anayekushambulia. Unajua, napenda kukuambia jambo hili. Mwombe Mungu akuongoze kupata ushauri kwa watu wenye mitazamo chanya. Biblia inasema mwanadamu huyanena ya ujazayo moyo wake. Mtu ambaye anajikataa atakufanyaje ukukubalike? Kwa hawezi kukucheulia kitu ambacho hana. Ukinywa Coca-Cola, ukicheua utacheua Coca-Cola. Huwezi ukacheua maziwa. Ukila makande, ukicheua utacheua makande. Huwezi ukacheua pizza. Kwa hiyo ni vizuri pia kumwomba Mungu akuongoze mahali pa kupata ushauri palipo sahihi. Kwa sababu ukikutana na mtu mwenye mtazamo hasi juu yake mwenyewe, atakufanyaje wewe uwe na mtazamo hasi kwamba unataka kuanzisha kampuni? Naambia haiwezekani. Unajua siku hizi mambo ni magumu. Na utatoka hapo ukifurahi ukisema asante ndugu yangu ulinisaidia, unajua ningeweza nikapoteza hela yangu. Hakuna. Ni kwa sababu ya angalia ndani wewe una msukumo gani ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana katika jina la Yesu Kristo. Sasa madhara ya kuwa na mtazamo hasi ndani yako. Nizungumze tu kwa ufupi. Madhara ya kuwa na mtazamo hasi ndani yako. Mtazamo ambao unakuambia wewe huwezi. Madhara yake, haijalishi wewe ni shujaa kama alivyoambiwa wewe ni shujaa yule Gideon. Madhara, kuna madhara mengi tu. Dhara la kwanza la mtu mwenye mtazamo hasi ni kutokuweza kuona alichokibeba. Mtazamo hasi unapofusha kuona positive. Hata kama Mungu amekupa kitu ukioni, kwa sababu una mtazamo hasi juu yako. Kwa hiyo dhara la kwanza ni kutokuona sawasawa, ni kutokuona positive, ni kutokuona ulichokibeba. Tuliona katika Waamuzi 6 mstari wa 12, malaika anamwambia Gideon, wewe ni shujaa. Hakuja kumpa ushujaa, anamwambia Gideoni, oh my God, wewe ni shujaa tayari, uwezo uko mkononi mwako. Kwa hiyo unaweza ukaona, kwa sababu alikuwa na mtazamo hasi, hakuona ushujaa aliyokuwa nao. Lakini dhara lingine, kuna kushusha uthamani wako, kuwa na mtazamo hasi, negative thought, kuna kuvusha uthamani wako. Unaona katika Waamuzi 6 mstari wa 15, Gideon uthamani wake umeshuka kwa sababu ya kujitazamia. Anasema sisi ndio maskini kwenye kabila la Manase. Ukija kwenye kabila letu la Manase, ukitafuta familia maskini, basi sisi ni wa kwanza. Na katika familia ya baba yangu, ukitafuta mtu mdogo, mimi ni wa kwanza. Kwa hiyo amejishusha uthamani. Kwa kuwa na mawazo na mtazamo hasi kunaondoa thamani yako. Thamani yako inakuwa imeshuka, sio imeshushwa na watu, wewe mwenyewe umeishusha. Lakini mtazamo hasi ndani ya mtu pia kunampangia aina ya maisha yasiyokuwa yake. Unakuwa na maisha ambayo sio yako kwa sababu una mtazamo hasi kwamba siwezi tena. Kwa hiyo kuna kupangia maisha, Na utabaki ukisema Mungu ndiye alinipangia haya maisha. Sio Mungu, mtazamo ulio nao ndio uliokupangia hao maisha. Kwa hiyo unaanza kuwa na maisha ambayo sio yako. Maisha ambayo Gideon alikuwa nayo sio hayo. Kupepeta ngano chini ya mwaloni sio hayo, ni mtazamo. Maisha ambayo alikuwa nayo Musa kule sio hayo, na hakutaka kutoka kabisa. Ndio maana jana nikasema, mtu wa Mungu, Mungu anipe neema hata niombe tu dakika mbili. Ni ngumu sana kubadili mtazamo wa mtu alionao. Kama mimi ni mwanadamu, mtumishi wa Mungu, ninazungumza nawe juu ya kubadili mtazamo ulio nao na kuacha kujitazamia kwenye vioo vya ukoo wenu. Unajua kioo hakidanganyi, si ndio? Ukienda kwenye kioo, nenda, kitakuonyesha ulivyo. Kwa hiyo ukijitazama kwenye kioo cha ukoo wenu, utajiona ukoo wenu ulivyo na ulivyo wewe. Ukijitazama kwenye kioo cha watu walioshindwa, utashindwa. Lakini nataka kioo chako kiwe Yesu Kristo. Jitazamie hapo. Yesu Kristo ni mshindi, ni zaidi ya kushinda. Ujitazamie hapo. Hapo ndipo tunapojitazamia sisi. Hatujitazamii tena kwenye vioo vile vya ukoo zetu, vioo hata vya nchi yetu, vioo hata vya familia zetu. Hivyo vioo tumevipasua. Tunajitazamia kwenye kioo cha Kristo Yesu aliye mshindi, ameshinda pamoja na sisi. We are no longer there. Tuko mahali pengine kabisa. Kwa hiyo kuna kupangia aina ya maisha ambayo sio yako, kwa sababu una mtazamo ambao sio. Haya ndio madhara ya kuwa na mtazamo ambao ni hasi. Kunaanza kukupangia maisha. Unaona kama malaika anazungumza na Gideon, Gideon anajitetea. Sasa kwa Musa sio malaika, ni Mungu mwenyewe anazungumza na Musa. Musa, niliwekeza kwako, mimi ndio nilimpa mama yako ile hekima ya kutengeneza kisafina. Wewe ni matokeo ya uwekezaji mkubwa. Watoto wengi waliuawa wakati wa kuzaliwa kwako, wewe peke yako tulipona. Nina mpango na wewe, nina makusudi na wewe. Kwa sababu ana mtazamo hasi ya kwamba aliua na kwamba hawezi kurudi tena pale. Ndugu yangu, nipende nikwambie, haikuwa kitu rahisi. Sio kitu rahisi kurudi kwenda kufanya kitu mahali ambako uliharibu. Yaani Mungu anamrudisha Musa kurudi mahali ambako aliharibu, arudi kivingine. Unaweza ukaona jambo hilo. Lakini alipokuwa na mtazamo chanya, alirudi na habari za kale zikasahaulika. Sio Musa yule tena. Lakini mtazamo wake hasi ulimpangia maisha. Kama anamwambia Mungu, tuma mtu mwingine, ndipo atasema huku nitokea. Utamtokeaje muuaji? Amekubaliana aendelee kukaa pale. Kwa hiyo kuwa na mtazamo hasi ndani ya mtu kunamvisha vazi la nje. Vazi la nje ni mtazamo wa hasi. Kama una mtazamo hasi, kuna kuvisha vazi la nje, kuna kupa kioo cha nje. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kama una mtazamo chanya juu yako, nakwambia hata mahali pengine labda hutahitaji maombi. Maombi tutaconnect na ule mtazamo ulionao ndani. Kwa hiyo tuna activate, maombi yana activate ndani, yanahuisha kile kitu ambacho uko nacho ndani. Ni ngumu kumwambia mtu pokea utajiri wakati ndani anaona ni maskini. Ni ngumu sana, kwa sababu hakuna connection kati ya unachomwambia na kilicho ndani yake, mtazamo alio nao. Kwa hiyo kuna kupangia kuwa na mtazamo hasi, kuna kupangia aina ya maisha ambayo utaishi. Lakini jambo lingine, kuwa na mtazamo hasi kunazalisha kumlaumu Mungu kwamba ndiye aliyekupangia hayo maisha. Kunazalisha kumlaumu Mungu. Ndio maana unaona katika Waamuzi 6 mstari wa 13, kwa sababu Gideon ana mtazamo hasi kwa habari yake mwenyewe, anamwambia Mungu, yako wapi matendo makuu tuliyosimuliwa? Wewe hujawahi kuona mtu kanisani anasema hawa wanashuhudia tu, mbona mimi sishuhudii? Hivi hao watu kweli Mungu anatenda kweli? Kwa hiyo kuwa na mtazamo hasi kuna kufanya umlaumu Mungu. Waamuzi 6:13 unaona Gideon akimlaumu Mungu. Lakini shida haikuwa Mungu, ni shujaa aliyejificha. Ni uwezo, ni mtu mwenye uwezo aliyejificha.
Gideoni, malaika hakumwekea mkono. Alipokubali tu kuondokana na kujitazamia kwenye familia yake ambao ni maskini, alipofuta yale mawazo, alichomoka kule kwenye mwalo, jitu lilinyanyuka kule. Ndio maana nikasema kuna majitu yamelala, siku yakijitambua yanaweza akashangaza dunia kwa kutembea na hicho ambacho anajiona anaweza. Kwa hiyo unaona Waamuzi 6:13 akisema, akimwambia yule malaika kwamba yako wapi matendo makuu ya Mungu tuliyosimulia? Bwana yuko pamoja na mimi wapi Bwana? Mimi nimekaa hapa na pepeta ngano. Kwanza ametuacha Mungu. Unaweza ukaona mtazamo hasi unazalisha mtu kuona Mungu amemwacha. Unazalisha mtu kuona kwamba Mungu tunasikia tu anatenda kwa wengine lakini sio kwetu. Lakini si kweli, ni mtazamo hasi ulio nao. Madhara pia ya kuwa na mtazamo hasi ndani yako, unaanza kuwatazama watu wengine kimtazamo hasi. Yaani haiwezekani wewe una mtazamo hasi alafu umwangalie mtu kwa mtazamo chanya. Yaani unafikiri na watu wengine hawawezi. Kwa hiyo unaanza kuwafikiria watu wengine hasi pia. Kama ujikubali, utamkubalije mtu? Kama ujirespect mwenyewe, utamrespectije mtu? Kwa hiyo mtu aliyejikataa ni rahisi sana kukataa watu. Mtu anayeona ameshindwa hawezi kuamini kuna mtu ataweza. Ndio maana hata Sauli alipoona hawezi kwa Goliath, alimwambia Daudi huwezi. Kwa hiyo kuwa na mtazamo hasi kunamfanya mtu pia awatazame watu pia kwa mtazamo hasi. Hawezi akawatazama watu kwa mtazamo positive, kwa sababu yeye hana mtazamo positive juu yake yeye mwenyewe. Lakini madhara mengine pia ya mtu mwenye mtazamo hasi ndani yake ni kutokuwakubali wengine. Yale mawazo ya kigideoni Gideoni alionayo ya kushindwa shindwa, ya kujiona siwezi, hayo hayo anawapimia na wengine, anawapimia na wengine. Unaweza ukaona yule Eliabu hakumkubali Daudi. Kile alichomwambia Daudi kwamba nauona moyo wako ulivyo mbaya ndicho kilichokuwa kimemjaa, lakini Daudi hakuwa na moyo mbaya. Unajua, mtu mwongo huwa anaamini kwamba watu ni waongo pia, kwa sababu huwa anadanganya. Kwa hiyo hata ukimwambia kitu cha ukweli anasema ni uongo, na anafikiri pia hata Mungu ni muongo, lakini ni kwa sababu haamini, ye kwanza anadanganya. Kwa hiyo pia hata ukimwambia kitu cha ukweli hakubali, hata neno la Mungu ataona ni la uongo pia, kwa sababu uongo uko ndani yake. Kwa hiyo huo ule mtazamo unamfanya atazame watu vile vile pia. Lakini madhara mengine, ninaenda kumaliza kwenye eneo la madhara ya mtu aliye na mtazamo hasi, ni kutokuweza kushikwa mkono. Yaani hata Mungu akikutumia mtu wa kukuchomoa pale ulipo, kwa sababu una mtazamo hasi, utamtazama kwa mtazamo hasi, hutamkubali. Kumbe ndiye aliyetumwa kukuvusha, na ataondoka hajakuvusha, kwa sababu umekuwa na mtazamo hasi juu yake. Unamtafuta katika mabaya, humtafuti katika mema. Marko sura ya 6 mstari wa 3 hadi wa 5, tunaona hao watu walivyokuwa na mtazamo hasi juu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo hakuweza kuwasaidia. Shida walikuwa na mtazamo hasi juu ya Yesu Kristo na familia aliyotokea. Hawa nao wanajipimaga kwenye familia. Mimi nawaambia watu siku zote, tazama kitu mtu alichokibeba kwanza. Hicho amebeba nini? Usitazame ukoo wake wala familia yake wala dini yake. Na hiki kipo hata kwenye madhehebu mengi sana, kimekwamisha kanisa la Mungu. Yaani mtu anaweza akawa amebeba kitu kikubwa cha Mungu, basi kwa vile sio wa dini yetu, Hatutaki kusikiliza. Na shida haiko kwa aliyekibeba, nyie mtakwama, kwa sababu hicho kitu alichobeba ni cha kuwakwamua. Nyie mmekuwa na mtazamo hasi juu yake kwa sababu ya dini aliyotokea. Huyu sio mwenzetu, huyu ni dini gani? Ni kabila gani? Sio mwenzetu, sio mwenzenu. Mtu amebeba kitu kikubwa namna hiyo. Wale watu laiti wangejua Mariamu amebeba nini, wangempa sehemu ya kujifungulia. Kwa hiyo amebeba kitu kikubwa, amebeba mwana wa Mungu, lakini wanashindwa kumpa chumba mpaka ameenda kujifungulia kwenye holi la kulia ng'ombe. Angalia waliomfuata kule kwenye holi la kulia ng'ombe. Mtu aliyebeba kitu kikubwa hata kae msituni atafuatwa tu. Yesu aliwaambia wale Mafarisayo, mlienda msituni kutafuta nini? Kutafuta jani likipeperushwa na upepo. Mlienda kutafuta mtu aliyevaa mavazi ya singa. Mlienda kumwona manabii. Akizungumza kwa habari ya Yohana Mbatizaji. Mara nyingi angalia mtu amebeba nini juu yako. Usianze kumtazama kwa mtazamo wa familia aliyotoka, ukoo aliyotoka. Ni wa wapi huyu? Ni wa dini gani huyu? Utakwama. Kwa hiyo watu wamebeba vitu vikubwa vya Mungu, wamekwamishwa na mitazamo, na sio kwamba wamekwamishwa. Kuna watu wamekwama kwa sababu hawakumpokea kama mtu aliyebeba kitu. Mtazamo ulionao wa kigidioni Gideoni unaweza ukakufanya ukabaki kwenye tatizo lako, hata Mungu akikutumia mtu wa kukutoa kwenye tatizo lako, utamtazama kigidioni Gideoni, naye ataondoka kama Yesu. Kwenye Marko sura ile ya 6 mstari wa 3 hadi wa 5, Marko sura ya 6 mstari wa 3 hadi wa 5, anasema hivi. Unaona walivyomwambia, huyu si seremala? Yaani waliona miujiza Yesu aliyokuwa anaitenda. Ona wanavyosema sasa, huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni, na maumbu yao hayapo hapa kwetu? Wakajikwaa kwake. Yesu sio kwamba alijikwaa kwao, wao wakajikwaa kwa Yesu kwa maneno yake yao ya kuanza kuiandareti familia ya Yesu, wakajikwaa kwake. Mstari wa 4, Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na jamaa zake na nyumbani mwake, wala hakuweza kufanya muujiza wote huko isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya. Kwa hiyo unaweza ukaona Yesu hakuweza kuendelea kufanya tena kitu kwao. Roho wa Mungu hakumzuia tena, kwa sababu mitazamo, walimtazama kwa mtazamo mbaya kabisa. Hawakumtazama kama mwana wa Mungu. Pamoja na kuona ile miujiza, walimpima kwenye kioo cha kifamilia. Walikuwa na mawazo ya kigidioni Gideoni juu ya Yesu. Wanasema kwanza huyu ni seremala. Wakati alipokwenda kwa Wasamaria walisema ni mwana wa Mungu, ni nabii mkubwa. Huku wanasema huyu ni seremala yule. Si unajua labda alitumtengenezea na stuli, anajifanya huyu. Ile meza tunayolia si amepata wapi hiki kitu? Maumbu yake si mnajua dada zake? Ndio tunajua maumbu yake, si yako hapa kwetu wewe. Amepata wapi haya nao yasema? Biblia inasema wakajikwaa, sio Yesu akajikwaa. Yamkini Yesu angewavusha wengi sana, yamkini angeponya wengi sana, lakini mtazamo uliwazuia kupokea kitu ambacho Yesu alikuwa amekibeba. Badilisha mtazamo ndani yako ili uondokane na madhara mengi, uanze kufikiri positive. Mungu anakuwazia mema. Mtumishi wa Mungu mchungaji amesema, mnawaza nini juu ya Bwana? Bwana atakomesha vita kabisa, lakini Mungu anakomesha vita kwa watu wenye mitazamo positive. Ndio utaconnect na hilo neno. Kwa hiyo utainuka tena. Inuka sasa ukaangaze katika jina la Yesu Kristo. Ni wakati sasa wa kuwa na mtazamo uliochanya. Ni wakati sasa wa kujiona unaweza.
Ni wakati sasa wa kujiona unaweza kufanya mambo makubwa, kuchukua hiyo hatua, kuondokana na mtazamo ya kigideoni Gideoni, kuanza kutenda, kwa sababu utasaidia wengine pia. Ukianza kukua na mtazamo chanya, utakuwa na mtazamo chanya juu ya watu, na ukikuwa na mtazamo chanya juu ya watu, utawadvise, utawapa mawazo chanya, kwa sababu ndani yako kuna mawazo chanya, kwa sababu ndani yako unajikubali. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, Yoeli 3 mstari ule wa 9, hapa ndio napoenda kumaliza. Yoeli sura ile ya 3 mstari wa 9 hadi wa 10. Yoeli sura ya 3 mstari ule wa 9 hadi wa 10. Anasema Yoeli, kitabu cha Yoeli sura ile ya 3 mstari ule wa 9 hadi wa 10, anasema tangazeni haya kati ya mataifa, takaseni vita, waamsheni mashujaa. Leo nakuamsha kwa jina la Yesu. Kuna mashujaa wamelala, mashujaa wa kibiashara, mashujaa wa kitumishi wamelala kwa sababu wanajitazamia na historia zao na familia walizotoka. Anasema waamsheni mashujaa. Ninakuamsha shujaa mama, nakuamsha binti uliye shujaa, unaweza tena. Na kuamsha mtumishi wa Mungu, unaweza tena, haijalishi makorogesheni uliyokutana nayo. Anasema waamsheni mashujaa. Kwa hiyo kuna mashujaa waliolala kama Gideoni, kama Musa. Oh my God, wamelala huko, wanapepeta ngano. Anasema waamsheni mashujaa, watu wa vita, na wakaribie na wapande juu, watoke chini wapande juu. Yafueni majembe, mstari wa 10, yafueni majembe yenu yawe panga na miundu yenu iwe mikuki. Aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Oh my God. Waamsheni hao mashujaa waliolala kiuchumi, waliolala kihuduma, waliolala kibiashara. Waamsheni dunia nzima. Aliye dhaifu, maana yake anayejidhania ni dhaifu, mgonjwa aseme mimi ni mzima. Anayeona kufa aseme nitaishi. Asiye na watoto aingie kwenye chumba chake akijazame kwenye kioo aseme nina watoto wengi. Aanze kuwa na mtazamo wa kuwa na watoto. Asiye na nyumba amepanga aseme namiliki nyumba sasa, nina nyumba. Asiye na kazi aseme nina kazi. Mungu ndiye aliyesema hivyo. Kirini positive, waamsheni mashujaa. Huwezi kuamsha kama hujalala, maanake kuna mashujaa waliolala, wamelalishwa kwa mtazamo tofauti tofauti. Kuna mashujaa wa michezo, kuna mashujaa wafanya biashara, kuna mashujaa catering, kuna mashujaa tailoring, kuna mashujaa wa makampuni. Wana hicho wanachokifanya kwenye makampuni mengine wangekifanya kwao, wangeanzisha hata kampuni zao, lakini wamekaa tu. Anasema waamshe. Sasa kuna walijipangia udhaifu. Anasema waambie hawa mashujaa kama kuna dhaifu, wajionavyo kama ni dhaifu, waanze kutamka, waseme mimi ni hodari na yaweza mambo yote katika anitie nguvu. Ni hodari wa kufanya biashara, ni hodari wa kampuni, ni hodari wa kitumishi. Waseme, asemi Mungu anataka aje nyuma, aje nyuma ya mtazamo wako. Ndio maana katika Ayubu 22 mstari ule wa 28 anasema utakusudia jambo, kusudia mambo makubwa, mtu wa Mungu. Mungu anatembea, kuna nguvu inayokuja, supernatural power inayotafuta. Anasema utakusudia jambo naye Bwana atalithibitisha. Hivi Bwana atathibitisha kitu gani ambacho hujakusudia? Kwa Bwana anasubiri ukusudie kupona, athibitishe uponyaji wako. Mungu anasubiri ukusudie kuinuka, akuinue. Kuna mahali Paulo alikuwa anahubiri, anasema akamwona mtu mwenye imani ya kuponywa, kiwete tokea tumboni mwa mama yake, anajigusagusa pale, anataka kuinuka hata kabla hajaambiwa inuka. Paulo akasema hivi, namchelewesha huyu, huyu amekusudia kunyanyuka huyu. Akaambia kwa jina la Yesu Kristo, mama kwa miguu yako uondoke.
Mungu anataka watu wa namna hiyo. Ndio maana nasema amsha mashujaa. Aliye dhaifu asianze kusema mimi ni hodari. Kusudieni mambo makubwa. Mungu hawezi kudhibitisha kitu ambacho hujakusudia. Ayubu 22 mstari wa 28, nawe utakusudia neno nalo litadhibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Kusudia mambo makubwa. Amka shujaa uliyelala. Mimi nimeambiwa nikuamshe kwenye Yoeli sura ile ya 3 mstari wa 9 na 10. Anasema vitakaseni vita, amsheni mashujaa kwa jina la Yesu. Ninamwamsha shujaa mhubiri, naamsha shujaa mfanyabiashara, naamsha shujaa mwenye uwezo wa kuanzisha kampuni lakini yuko kwenye makampuni ya watu. Ninaamsha shujaa mama aseme mimi nina watoto. Ninaamsha mashujaa mengi kwa jina la Yesu. Kama we una ukubali kuamka, basi sema mimi ni hodari. Aliye dhaifu aseme mimi ni hodari, ni mtumishi hodari, ni mfanyabiashara hodari. Sema mimi ni hodari. Maskini aseme mimi ni tajiri. Aliye mgonjwa aseme mimi ni mzima. Anayeona kufa aseme sitakufa bali nitaishi, aone kuishi. Asiye na watoto aseme mimi ni mama wa watoto wengi, mimi ni baba wa watoto wengi. Asiye na nyumba aseme naiona nyumba, naona nyumba tayari katika ulimwengu wa roho. Asiye na kazi na aseme nina kazi. Ayubu 22:28, utakusudia jambo naye Bwana atalithibitisha. Akishalithibitisha, mwanga wa Kristo utaziangazia njia zako. Ni wakati wa kuinuka na mawazo positive. Badilika. Mtazamo ulionao ndani ni vazi lako, ni kioo chako. Kwa jina la Yesu yote yawezekana kwake aaminie. Uzuri kabisa, aliyetutangulia ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu, na sisi ni wadogo zake. Biblia inasema ukisoma ile Warumi 8, Warumi 8:29 hadi 30, anasema yule ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu ili ajipatie ndugu wengi. Sasa hatuwezi tukawa na mzaliwa wa kwanza mwenye nature ya namna ile, alafu sisi wadogo zake tukashindwa. Tuko nyuma yake, tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Na iombea kesho yako kwa jina la Yesu. Haijalishi jana yako ilikuwaje, jana yako sio picha ya kesho yako. Amua leo, kesho yako inaweza ikawa nzuri. Ndio maana Mungu akamwambia Ibrahimu, akamwambia sasa Ibrahimu, inua macho yako utazame kutoka hapo ulipo. Kutoka hapo ulipo. Alimwambia Ibrahimu katika Mwanzo 13 mstari wa 14, inua macho yako kutoka hapo ulipo. Sasa hivi hapo ulipofikia, you can change your perception from wrong perception to positive perception. Jina la Yesu libarikiwe na uwepo wa Mungu endelee kuwa na wewe. Katika jina la Yesu, naomba nirudishe kipindi kwa mchungaji na waongoza vipindi. Mungu akubariki sana. Amen.
Wow. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana mtumishi wa Mungu, asante sana Mwalimu Valence. Yaani naamini kila mmoja ambaye amepata neema ya kufuatilia mafundisho haya, kwa akipata ile package kamili, nikimaanisha kutoka siku ya jana na siku ya leo ambayo umeimalizia vizuri sana. Naamini kila mtoto wa Mungu kwa mafundisho ambayo ameyapokea leo ni lazima, yani ninatumia neno ni lazima, ni lazima kutaonekana mabadiliko katika maisha yetu. Na natambua kabisa kuwa tuna kwenda kwa semina alafu tukitegemea kuna maombezi, lakini nilikuwa nataka kama nifungue aina fulani ya maswali na majawabu, ili ninatambua kwa sababu nimependa mahali ambapo umeweka kwamba omba Roho Mtakatifu akutembeze katika maandiko ili uweze kuona jinsi Mungu anavyoweza kukutendea miujiza mbalimbali. Sasa kitu nachotaka nikiangalie, kila mmoja naamini ana ufahamu wa tofauti.
Na kila mmoja anatembelewa, au kuna wengine hawakupata bado neema ya kutembelewa na Roho Mtakatifu bado akawatembeza katika maandiko kuona the way mtumishi ambavyo Mungu amekupa kibali cha kuona. Mimi nikiwa wa kwanza wao, siku ya leo umenifungua na kuona vitu tofauti. Nimefundisha mahali fulani wakati fulani somo la Gideon, lakini the way ulivyoliweka leo na vipengele mbalimbali, hasa ile kipengele cha madhara ya kuwa na mtazamo hasi, kumwangalia mtu kama Gideon anapopeleka lawama kwa Mungu, ni lawama kwa wengine. Maana mtu ambaye amebarikiwa na somo hili anaweza kabisa, ninavyotazama mimi leo kwa mafundisho haya, ninapoongea na mtu ninaweza nikajua kabisa huyu ana mtazamo hasi au ana mtazamo nini, kwa maneno yake, bila kuniambia kitu chochote, bila kupata historia yake, ninaweza kujua kuona tu kwamba huyu ni mtu wa lawama, yaani kazi yake kulawama, kulaumu tu wengine. Sasa nachotaka kusema, watu wengi niseme wamefungwa au tumefungwa katika vifungo vya namna hii, na pengine wasikilizaji ambao wamehudhuria mafundisho au semina ya leo wangekuwa na maswali na wasingependa kuondoka bila majawabu. Labda kuna watu wana maswali mbalimbali. Ni jinsi gani ninaweza nikajikwamua mimi mwenyewe? Najua umetuambia mahali fulani jitambue, ondoa mawazo, lakini pengine kuna wengine wangependa ile back and forth flow ya maswali na majawabu. Sasa nilipenda tu nishauri kwa sababu tuna muda bado na Mungu akubariki kwa the way ulivyotunza muda wako. Nilikupa saa 1:30 na umetumia tu kwa dakika saa moja dakika kama 10 au 5. Kwa hiyo nilikuwa napenda kusema kama kuna watu wana maswali, naomba nirudishe kipindi kwa waratibu wetu ili waweze kuratibu eneo hili la maswali na majibu kwa muda huu ambao Mungu ametupa, kisha tutaingia kwenye matoleo, alafu tukifikia, au unaweza kawa natoa matoleo kwa sababu kuna njia zipo ambazo hazikulazimishi kusimamisha huduma ya maswali na majibu, lakini ningeweza tufungue flow ya maswali na majibu ili watoto wa Mungu waweze kuondoka na full package ya mtazamo, somo hili la mtazamo. Mtu andoka, nikiondoka hapa mimi ni hodari. Tumeona jinsi Eliabu alivyokuwa na mtazamo hasi kwa ndugu yake Daudi. Nilikuwa sijawahi kuona hata siku moja, na pia tulifundisha au nilifundisha pia somo hilo, lakini sikuona kwa engo hiyo. Kwa hiyo nimebarikiwa sana leo, kwa hiyo I'm so excited. Kwa hiyo naamini watu wa Mungu pia wako excited na pengine wengine wana maswali. Basi naomba nirudishe flow hii kwa waratibu wetu waweze kutuongezea kipindi hiki cha maswali na majibu kama yapo, tuweze kufungua flow pande zote mbili. Karibu waratibu wetu kwa maswali kwa kipindi hicho.
Bwana asifiwe.
Amen.
Okay. Basi tunakaribisha maswali. Kama una swali hapo ulipo kwenye line yako, unaweza uka unmute line yako ukauliza swali lako. Karibu. Na vile vile walioko Facebook, utakachofanya unaweza ukatuma ukaweka swali lako kwenye comment na sisi tutalisoma moja kwa moja kwa mtumishi hapa. Karibu sana kwa maswali.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Amen. Nishukuru sana kwa somo la leo. Naitwa Jerry Mkonyi na nina swali fupi. Kwanza nikushukuru tena mwalimu kwa somo, nimejifunza mengi sana kwa siku ya leo. Nitatambuaje tofauti ya kuwa hasi kwa maana ya ulivyofundisha na kuwa makini kutokana na uzoefu wa jambo fulani? Nitatambuaje tofauti kati ya hivyo vitu viwili? Kutokana na experience tofauti, unaweza kusema kwamba hiki ni kitu nafahamu, this won't work, kutokana na experience yako. Je, utakuwa uko sawa katika hilo ama unajiweka kati?
Haleluya. Kwanza nishukuru sana kumuuliza swali mtumishi wa Mungu Jerry Mkonyi. Sana kukuona kwenye Zoom. Na kusikia tu kwenye sauti.
Amen.
Ubarikiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukajua una mtazamo au una mtazamo chanya. Kwanza, jambo la kwanza ni kuchukua hatua. Ukiona jambo lolote ambalo lina faida kwako na kuna hofu ya kuchukua hatua, ujue kwamba ni dalili ya kuwa na mtazamo hasi. Hilo ni jambo la kwanza. Na mara nyingi ukitaka kuchukua hatua ukaona mawazo yanakuja yanakuonyesha ulivyoshindwa au yanakuonyesha yanakupeleka kuona kwamba watu watanifikiriaje na wananijua hivi, ujue huo ni dalili ya kwamba una mtazamo hasi. Kwa nini nasema hivyo? Tunaona kwamba Gideon alikuwa hakubali kuchukua hatua, ana hofu ya kuchukua hatua kwa sababu anaona familia yake ilivyo, anaona na umri wake ulivyo. Lakini Musa pia alikuwa anaogopa kuchukua hatua hata ikiwa ni Mungu anamwambia achukue, kwa sababu anarudi nyuma, anaona kitu kilichowahi kufanyika kwenye maisha yake. Kwa sio kwamba alikuwa hawezi kufanya kile kitu, hofu ilitangulia mbele. Kwa hiyo ukiona una wasiwasi, una hofu, kila unapotaka kufanya kitu ambacho unaona kwamba kitakupeleka mbele, ujue kuna mtazamo ambao unao, na huo mtazamo ulio nao umechangiwa labda na kile unachokifikiria juu yako wewe mwenyewe, unavyojiona wewe mwenyewe. Hiyo ni dalili ya kwanza kabisa inayokuonyesha kwamba nina mtazamo hasi. Ni kutokuwa jasiri kuchukua hatua kwa kuangalia mahali ambako umewahi kupita. Sijui kama nimejibu sawa sawa. Karibu.
Katika hilo jibu zuri kabisa, nimeweza kuelewa vizuri. Asante.
Amen. Amen.
Asante sana Brother Jerry na mtumishi kwa swali na majibu hayo. Nakaribisha hapo ulipo. Kama line yako iko unmuted na ungependa kuuliza swali, tafadhali unmute na umuulize mtumishi swali. Karibu sana.
Labda
Yesu asifiwe.
hivi nimejibu.
Amen.
Kuna mtu ana swali? Okay.
Yes, kuna mtu. Karibu.
Okay.
Asante. Asante mtumishi kwa mafundisho mazuri na asanteni pia watu wa Columbus kwa kuandaa hii. Nina swali fupi. Hii nasikika vizuri?
Amen.
Amen. Unasikika vizuri.
Alright. Asante. Nilikuwa najaribu kutafakari namna ambavyo naweza kumsaidia mtu mwenye mtazamo hasi na hajaweza kupata mafundisho kama haya ambayo nimeyapata mimi. Na wakati mwingine unakuta mtu huyu anaweza kuwa wala hata hajaokoka, hamjui Mungu, lakini ana mtazamo hasi ambao kwa namna moja au nyingine mimi ambaye tayari labda nimepata neema ya kupata mafundisho